Nataka niseme na wewe uliokata tamaa, nataka niseme na wewe unaona kwamba huoni njia ndani ya maisha yako. Nataka nikwambia kwamba Mungu anasema ya kwamba hutobaki kama ulivyo. Hutobaki kama ulivyo. Mungu anakwenda kukutendea. Hiyo kansa si kitu mbele zake, hayo magonjwa si kitu mbele zake, hiyo migogoro si kitu mbele zake. Mungu anakwenda kutenda, Mungu anakwenda kuokoa, Mungu anakwenda kukupigania, Mungu anakwenda kukupa amani, Mungu anakwenda kukupa neema na baraka. Amesema ya kwamba hutobaki kama ulivyo. Wewe shuka tu magotini pa Mungu, wewe vumilia tu, maana neno lake linasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, atakayemwomba Mungu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo hutabaki kama ulivyo, mpendwa mtazamaji. Hiyo changamoto si kitu mbele za Mungu. Mungu ni Mungu wa faraja, Mungu ni Mungu wa upendo. Anasema mawazo ninayowawazia ni mawazo mazuri, wala si mawazo mabaya, wala si mawazo mabaya. Maana Mungu anayajua mawazo yetu, alitufahamu kabla hatujazaliwa. Mungu alitufahamu, na nataka nikwambia kwamba hutobaki kama ulivyo, hutobaki kama ulivyo, hutobaki kama ulivyo. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa ndani ya maisha yako. Mungu anakwenda kukusaidia sasa. Mungu anakwenda kukupa amani sasa. Mungu anakwenda kukupa neema sasa. Mungu anakwenda kukufariji. Mungu anakwenda kunyosha, kuinua watu watakaokupa habari njema kuanzia sasa na nyakati kama hizi. Kaa tayari kusikia habari njema za Yesu Kristo kuanzia wakati huu na nyakati hizi. Kaa tayari kusikia neema ya Mungu ikiutenda ndani ya maisha yako, ikikuokoa, ikikupa baraka, ikikupa uzima, ikikupa neema na rehema. Mungu ni mtakatifu mno. Amesema ya kwamba hutobaki kama ulivyo. Yamkini umejidharau, yamkini umejiona ya kwamba hufai, yamkini umeona wokovu wako hauna maana, yamkini umeona ya kwamba wewe umefika mwisho, lakini nataka nikwambie kwamba hutobaki kama ulivyo. Mungu anakwenda kutenda, Mungu anakwenda kukuokoa, Mungu anakwenda kukupa amani, Mungu anakwenda kukupa busara, Mungu anakwenda kukupa hekima, maana amesema ya kwamba mawazo yake ni mawazo mazuri, wala si mawazo mabaya. Na anaendelea kusema ya kwamba aliwapa uwezo wale waliomwamini, wale waliompenda, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hutabaki kama ulivyo. Mungu anakwenda kutenda yaliyo makubwa. Mungu anakwenda kukuokoa. Mungu anakwenda kukupa amani. Mungu anakwenda kukupa neema na baraka. Katika asubuhi ya leo, nataka tuende mbele za Mungu, tukamsihi Mungu kwa baraka zake na rehema zake. Mungu akasimame kati, Mungu akakusaidie, Mungu akakuonekanikie katika changamoto ulionayo, katika changamoto ulionayo, katika maisha ambayo unapita, katika maisha ambayo unaona ya kwamba huna hujapata mwisho, huna mwisho mzuri. Nataka nikwambie kwamba Mungu anakwenda kukuinua, Mungu anakwenda kukupa baraka, Mungu anakwenda kukupa uzima, Mungu anakwenda kukupa neema na rehema, kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma na upendo. Nataka tuende mbele za Mungu wakati na muda kama huu. Baba mwema na Mungu mtakatifu, ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu ambaye amekuwa akiendelea kufuatilia TV hii akitamani kusikia mafundisho mazuri ya neno lako. Katika asubuhi ya leo unasema ya kwamba hatutabaki kama tulivyo, tukidumu katika kukuamini, tukidumu katika neema yako, tukidumu katika uwezesho wako wa kimbingu. Wewe Mungu unakwenda kufanya jambo jipya. Fanya jambo jipya juu ya mtazamaji huyu, fanya jambo jipya juu ya msikilizaji huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako e Bwana ikapate kuonekana na uwezo wako, lakini zaidi ya yote Mungu tujalie neema na baraka, tuendelee kukutumainia na maisha na vyote tulivyo navyo vinapita. Maisha na mambo yote yanayotuzunguka yanapita, lakini ninalo hakika ya kwamba hutabaki kama ulivyo. Ninayo hakika ya kwamba hutabaki kama ulivyo. Wamesema ya kwamba kutokuwa na mahari ni laana. Wametamka ya kwamba kutofanikiwa ni laana. Wametamka ya kwamba maisha yako kutosonga mbele ni laana. Lakini mimi nakwambia kwamba hutabaki kama ulivyo. Nitakwambia kwamba hutobaki kama ulivyo, kwa sababu yuko Mungu anayesikia maombi ya watoto wake. Yuko Mungu anayeokoa. Yuko Mungu anayefariji. Yuko Mungu anayetoa amani. Yuko Mungu anayekwenda kuinua maisha yako. Yuko Mungu ambaye anakwenda kukufariji. Lakini yuko Mungu ambaye anasikia kilio cha watoto wake. Kwa hiyo hutabaki kama ulivyo, mtazamaji. Hutabaki kama ulivyo. Maisha na vyote vinapita, dunia na vyote vijazavyo ulimwengu vinapita, lakini ninalo hakika ya kwamba hutobaki kama ulivyo. Ninayo hakika neno moja ya kwamba hutobaki kama ulivyo. Tunaona kwa habari ya watumishi wengi, tunaona kwa habari ya watumishi wengi waliohubiri habari za Yesu Kristo. Hawakuanza vile.
Hawakuanza vile. Wengine walianza katika hali ya dhambi sana. Wengine ulimwengu ulipolitazama ukaona ya kwamba hawafai kitu. Wengine walipochaguliwa watu wakasema, mmemchagua la huyu, mbona hawezi, mbona hafai? Nataka nikwambia kwamba mawazo ya Mungu si sawa na mawazo ya mwanadamu. Akili za Mungu si sawa na akili za mwanadamu. Kutafakari kwa Mungu si sawa na mwanadamu anavyotazama au anavyofikiri. Hutabaki kama ulivyo, mpendwa, hutabaki kama ulivyo. Futa machozi, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Neno la Mungu nasema lenyewe kwamba lenyewe ni upanga wenye makali kuwili, ukatao kuwili. Kwa hiyo kama Mungu kwa neno lake mlima ulitoa maji, kwa neno lake bahari iligawanyika, kwa sauti za ushindi walizopiga wana wa Israeli walipoiona changamoto, Mungu alifanya njia. Mungu alifanya njia. Je, unakiri nini unapoona madhaifu? Je, unakiri nini unapoona kushindwa? Je, unakiri nini unapoona ya kwamba mambo yamekuwa magumu? Je, unakiri nini unapoona ya kwamba mazingira hayakusapoti? Ndugu yangu, mtumishi wa Mungu Daudi anasema ya kwamba nalimuona Bwana katika shida yangu, nalimuona Bwana katika shida yangu. Kwa hiyo katika mtazamo mwingine au katika mazingira mengine ni kwamba tunapita katika mazingira ambayo wakati mwingine tunaacha kutazama msalaba, tunaacha kumwona Mungu, tunauona tatizo, tunaona tatizo. Wana wa Israeli walipokuwa wakivuka ile bahari ya Shamu, walipofika wakaiona bahari, wakaona kizuizi, wakaona kizuizi, lakini Bwana alitaka waone ya kwamba yuko Mungu anayeokoa na yuko Mungu anayefanya. Pale akili zao zilipofika mwisho, uwezo wao ulipofika mwisho, hatima yao ilipofika mwisho, lakini yuko Mungu ambaye alikuwa akisikia maombi yao, lakini yuko Mungu ambaye alikuwa akisikia maombi yao. Kwa hiyo hutabaki kama ulivyo, mpendwa, hutabaki kama ulivyo. Dunia na vyote vinapita, mali zote na anasa zote za kidunia zinapita, lakini ninalo hakika ya kwamba hutobaki kama ulivyo. Endelea kumtumainia Mungu. Hata mbuyu unaouona umestawi sana, miti mikubwa ile ilianza kama mchicha. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba ingekuwa heri leo usikie sauti yake. Lakini nataka nikwambie ya kwamba katika yote na yote hutobaki kama ulivyo. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa juu yako. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa juu ya familia yako. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa juu ya maisha yako. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa kabisa kabisa. Watu unaowaona katika dunia hii, mazingira unayoyaona katika dunia hii yatapita, lakini wewe utabaki kama ulivyo. Endelea kuchichimilia taji ya wokovu. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumtafuta Mungu, naye Mungu atafanya mlango mahali ambapo hapana mlango, atafanya njia mahali ambapo hapana njia, atafanya njia katika jaribu. Anasema ya kwamba maana mimi Mungu ni moto lao, mimi Mungu ni moto lao. Yaani Mungu ni pumzi hai, anasikia kilio cha watoto wake na anajibu sawasawa na mapenzi yake, na anajibu sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo yako majira na nyakati ambazo Mungu anaziachilia katika maisha yetu kwa ajili ya kutufundisha, anaziachilia katika maisha yetu kwa ajili ya kutuonesha lipi lililo sahihi na lipi ambalo halikukaa sahihi. Yuko Mungu ambaye anasikia maombi ya watoto wake, naye amesema ya kwamba ombeni lolote mtakalo, naye atatenda sawasawa neno lake. Yuko Mungu asikiaye dua za watoto wake. Yuko Mungu anayesikia. Anasema ya kwamba je, una shida gani? Mwombe Mungu naye Mungu atakusikia. Nataka niseme na wewe uliokata tamaa. Nataka niseme na wewe uliovunjika moyo. Nataka niseme na wewe mwenye matatizo unayoona ya kwamba umefika mwisho, lakini nakwambia kwamba Mungu bado anakujali mno. Mungu bado anakupenda mno. Mungu bado anakutakia yaliyo mema. Maana anasema ya kwamba mawazo ya Mungu si sawa na mawazo ya mwanadamu.
Mawazo ya Mungu si sawa na fikra za kimwanadamu. Yamkini mwanadamu unapanga hili, lakini Mungu amekupangia hili. Yamkini unafikiri hili ndilo sahihi, lakini Mungu anaanzia pale tunapoishia, kwa sababu yeye anajua mwanzo wetu, lakini anajua mwisho wetu, anajua wapi ambapo yeye amekusudia tupite. Kwa hiyo wanadamu katika ramani ya Mungu, wakati mwingine ni majira ya kunyamaza, sisi tunatenda. Wakati mwingine ni majira ya kusogea, sisi tumesimama. Wakati mwingine ni majira ya kusonga mbele, sisi tunabaki nyuma. Lakini Mungu anasema ya kwamba siku hii ya leo kwamba hutabaki kama ulivyo, hutabaki kama ulivyo. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa mbele zako. Mungu anakwenda kukutendea muujiza wa ajabu sana. Mungu anakwenda kukuokoa. Mungu anaenda kukupa amani. Mungu anakwenda kukupa uzima. Mungu anakwenda kukupa baraka. Mungu anakwenda kuachilia neema na baraka ndani yako. Hutabaki kama ulivyo, mpendwa mtazamaji. Yote unayoyaona katika hali yoyote inayokusumbua na kukutatiza, hutobaki kama ulivyo. Yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayetenda, anatenda kwa wakati wake. Amesema majira yake na nyakati zake si sawa na wanadamu waonavyo, si sawa na wanadamu wafikirivyo. Maana yeye ni Mungu atendaye mambo yaliyo makubwa, maana yeye ni Mungu anayeokoa, maana yeye ni Mungu anayetupa baraka, maana yeye ni Mungu anayetupa heri, maana yeye ni Mungu anayetupa neema na heshima. Hutabaki kama ulivyo. Maisha yatapita, changamoto zitapita, lakini wewe hutabaki kama ulivyo. Lililo kusudi la Mungu litatimia. Lakini litatimia kwa nini? Endelea kumtazamia Yesu, endelea kuvumilia, endelea kujipa moyo. Mungu anakwenda kukuokoa na Mungu anakwenda kutenda sawa sawa na mapenzi yake. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakia wakati ulio mwema.